Hujambo mwanaspoti, karibu tena tuangalie tetesi za uhamisho bara Ulaya. Kumbuka zimesalia tu siku 10 kabla ya dirisha la uhamisho la Januari kufungwa rasmi. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa zetu kule Stamford Bridge ambapo Chelsea wanafikiria kumnunua winga wa Argentina Alejandro Garnacho ambaye ana miaka 20 baada ya Napoli kumaliza harakati zao za kumnunua mchezaji huyo wa Manchester United. Man City wanavutiwa na beki wa pembeni wa Italia Andrea Cambiasso ambaye ana umri wa miaka 24, lakini Juventus itadai ada ya euro milioni 65 kulingana na Gazzetta dello Sport. Borussia Dortmund wamejiondoa katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford ambaye ana umri wa miaka 27, huku mshahara wa mchezaji huyo wa Manchester United wa pauni 350,000 kwa wiki ukionekana kikwazo. Mlinzi wa kushoto wa Arsenal na Ukraine Alexander Zinchenko ambaye ana umri wa miaka 28 anatarajiwa kuondoka kabla ya mwisho wa dirisha, huku Borussia Dortmund wakiangalia dili. Dortmund pia inamtazama beki wa kushoto wa Chelsea na England Ben Chilwell ambaye ana umri wa miaka 28 kama chaguo mbadala. Newcastle United wanajikuta katika tetesi za kuvutia za uhamisho, huku Juventus wakiripotiwa kuchunguza mpango wa kubadilishana wakubwa unaohusisha Sandro Tonali na Douglas Luiz. Chelsea wamekubali kwa mdomo mpango wa kumtoa kwa mkopo kiungo wakati wa Ureno Renato Veiga ambaye ana umri wa miaka 21 kwenda Juventus kwa muda wote uliosalia. Mlinzi wa kushoto Arsenal na Scotland Kieran Tierney ambaye ana umri wa miaka 27 yuko mbioni kusaini mkataba wa awali wa kurejea Celtic kwa uhamisho wa bure mwishoni mwa msimu. West Ham wanamtaka mchezaji wa RB Leipzig Andre Silva ambaye ana umri wa miaka 29 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu, lakini watamgeukia mshambuliaji wa Ajax na Uholanzi Brian Brobbey ambaye ana umri wa miaka 22 ikiwa watashindwa kupata dili la kumnunua forward huyo wa Ureno. West Ham wanamfuatilia kiungo wakati wa Uingereza Dan Neil, lakini Sunderland wanasita kumruhusu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 kuondoka wakati wa dirisha hili. Aston Villa wanataka kumleta mlinzi wakati wa Ufaransa Loic Bade ambaye ana umri wa miaka 24 kutoka Sevilla baada ya kumruhusu mlinzi wa Brazil Diego Carlos ambaye ana umri wa miaka 31 kusajiliwa na Fenerbahce. Chelsea inalenga kumlenga kiungo wakati wa Hellas Verona na Morocco Rade Belahyane ambaye ana umri wa miaka 20, huku wakijiandaa kumuuza mchezaji wa Italia Cesare Casadei ambaye ana umri wa miaka 22. West Ham United inachunguza kwa dhati soko la usajili la Januari ili kuimarisha kikosi chao baada ya kukosekana kwa nguvu katika nusu ya kwanza ya msimu, na jina moja linalozua gumzo kubwa ni kiungo wakati wa Uholanzi Ezekiel Banzuzi ambaye ana umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa anafanya kazi katika klabu ya OH Leuven ya Ubelgiji. Beki wa Jamhuri ya Ireland Andrew Omobamidele ambaye ana umri wa miaka 22 anakaribia kuhamia klabu ya Ufaransa ya Strasbourg kutoka Nottingham Forest. Wolves wamekata ofa ya ufunguzi kutoka kwa Millwall kwa kiungo wakati wa Uingereza Luke Cundle ambaye ana umri wa miaka 22 ambaye pia anasakwa na Swansea City na Bristol City. Mtaalamu wa masuala ya uhamisho Fabrizio Romano ameripoti kuwa Man United wameanza mazungumzo na Arsenal ili kumsajili kijana wao mwenye kipaji cha hali ya juu Ayden Heaven. Kulingana na Romano, mashetani wekundu wamewasiliana na the Gunners, na huku kukiwa na ushindani kutoka kwa Barcelona pamoja na Eintracht Frankfurt ya Bundesliga, kikosi cha Ruben Amorim kwa sasa kinaongoza katika mbio za kumsajili chipukizi huyo mwenye safu ya juu. Mchezaji nyota wa Liverpool Trent Alexander-Arnold kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa na kuhamia Real Madrid. Hata hivyo, inaonekana Los Blancos wanamuinda mmoja wa wachezaji wenzake. The Reds wanafahamu kabisa kwamba wanakaribia mwisho wa Januari na hakuna hata mmoja wa Alexander-Arnold, Virgil van Dijk au Mohamed Salah ambaye ameweka kalamu kwenye kandarasi juu ya mkataba mpya na klabu. Kwa upande mwingine, Los Blancos wanataka kuimarisha safu ya ulinzi kutokana na jeraha la Eder Militao. Vyanzo vinaonyesha kuwa wababe hao wa Hispania walikuwa wakimfuatilia Konate kwa karibu kama sehemu ya mkakati wao wa kuimarisha safu ya nyuma bila kujali kama walifanikiwa kutua Trent au la. Marcus Rashford anataka tu kuhamia Barcelona, lakini Wakatalunya hao wanatatizika kumudu mshahara wake, kumaanisha kwamba anaweza kubaki mchezaji wa Manchester United baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili la Januari. Mshambuliaji huyo aliachwa tena kwenye kikosi kilichocheza na Rangers kwenye ligi ya Europa Na hivyo kudhihirisha bila shaka kwamba hana mustakabali chini ya meneja huyu katika klabu ya Old Trafford. Tottenham wameripotiwa kuelekeza macho yao kwa forward wa Barcelona Ansu Fati katika jitihada za kuimarisha kikosi chao ambacho ni majeruhi wakati dirisha la usajili la Januari linakaribia kukamilika. Kulingana na ripoti kutoka Fichajes, Spurs wamewasilisha ofa ya mkopo kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania mwenye umri wa miaka 22 ambaye inajumuisha chaguo la uhamisho wa kudumu.